Yangu mlionisindikiza, mwenyekiti wangu wa chama.
Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ametoa hundi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali wa soko la Samunge lililopo jijini Arusha ili waweze kujikwamua kiuchumi baada ya soko lao kuungua mwaka 2020, hali iliyopelekea kuteketea kwa mali zao. Nabii Mkuu ameomba viongozi wengine wa dini mbalimbali kutoa sehemu ya sadaka wanazozipata na kusaidia wananchi wenye uhitaji, kwa kuwa wamekuwa wakitoa sadaka kwa kujinyima, huku wananchi hao wakiwa wanaishi katika maisha duni. Akikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 alikuwa ameiandaa kabla ya kuongeza kiasi hicho na kufikia milioni 100. Amesema amepokea maombi kupitia kwa viongozi wa soko la Samunge kuhusu mahitaji ya wafanyabiashara wadogo, hivyo amewiwa kuwachangia shilingi milioni 100, huku mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo akitoa milioni 10.
Shalom. Maana ya neno shalom ni amani. Na mimi kama balozi wa amani, kila ninapokwenda lazima niseme amani, na nyie mnaitikia amani. Ndio maana yake. Hilo neno halina dini, sio la dini, sio la dhehebu fulani, ni la watu wote wanaopenda amani. Kama nchi yetu hii chini ya uongozi wa Mama Samia ni nchi inapenda nini? Amani. Hebu tumuunge mkono Mama Samia kwa makofi. Tupige makofi. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, nataka niongee jambo moja. Nimepokea barua yenu ya kuomba msaada huu na nimekuja kuwashika mkono. Ninajua kwamba mlipitia changamoto nyingi na Mheshimiwa mbunge amezieleza, na namshukuru sana hata kwa mchango wake. Asante sana Mheshimiwa mbunge, asante sana. Asante sana. Jamani, asante sana. Unajua Januari ukiona mtu anaahidi pesa na sio jambo dogo. Januari, si mnajua habari ya Januari? Sio jambo dogo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge nakushukuru, una mapenzi mema na watu wa Arusha. Mungu azidi kukubariki, azidi kukuinua, azidi kukuweka katika nafasi zote nzuri wangu wote. Jambo lingine kinachonisukuma kusaidia jamii kama mtumishi wa Mungu ni kama hivi. Miaka ya nyuma nilipokuwa naanza kuleta neno la Mungu la kinabii, Mungu alinipa wajibu wa kuleta neno, yaani injili kwa maneno, kuwaletea watu. Baadaye Mungu akasema, sasa badilisha, sio kwa maneno tu, bali iwe injili kwa matendo. Kwa hiyo mimi nilifanya sana kazi ya injili kwa maneno, yaani unahubiri, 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 watu wanatoa sadaka wanaondoka. Unahubiri, unahubiri, unawabariki, watu wanatoa sadaka wanaondoka. Lakini sasa Mungu akanambia hapana, ni wakati wa injili kwa matendo, injili kwa vitendo. Kwa maneno mengine, kuna msemo niliwahi kusema kanisani, maneno machache sasa, kazi kubwa zaidi. Na hicho ndio kitu kimenigusa kusaidia jamii. Ninapoona kwa kweli, ninapoona vijana wanateseka, mtaji, maisha magumu, hawana kazi, wamama wanateseka. Kuna kitu kimenishangaza kwenye maisha. Unaweza kukuta mama anatumia mtaji wa shilingi 15,000 au 20, 15,000 tu au 20, lakini anajinyima, anafanya kazi kwa bidii na anajenga kwa huo mtaji. Lakini kuna mtu ameajiriwa mahali analipwa milioni 1, milioni 2, lakini hajajenga nyumba. Kwa hiyo nimeguswa na huo moyo wa kusaidia wenye biashara ndogo, wenye mitaji midogo.
50,000 umemkomboa pakubwa sana. Mimi naona hata mtu akishaweza kuwa na biashara ya 500,000 kwenda juu, huyo amepiga hatua sana. Kuna mtu ukimpa 100,000 umemkomboa pakubwa sana. Yaani anaanza hapo hapo kufanikiwa kimaisha. Na hicho ndio kitu kilinigusa, na naomba nitoe wito kwa viongozi wa dini. Jamani, tumehubiri sana, tumepokea sadaka za watu. Jamani, tuone aibu, uwe wakati wa kurudisha kwa jamii. Turudishe kwa jamii. Turudishe jamani, kuna watu wanateseka. Hamna sababu ya kujilimbikizia na kuwa na ufahari mkubwa wakati kuna watu wanateseka, hawana hata namna ya kula. Naogopa nikiongeaga hivi huwaga nalia. Mimi ni mwepesi wa kulia nikiguswa na matatizo ya watu. Naogopa. Kuna watu wana shida. Hawa watu wadogo waliokuwa wanatoa sadaka 500, 1000 ndio waliotuinua sisi. Ndio tulikanyaga mabega yao tukainuka. Sasa jamani, tuteremke chini ya mabega tuwasaidie. Tuwasaidie jamani, watu wanateseka jamani. Mimi nikiona watu wananililia shida, yani naangalia mara nyingine zile barua message nalia kwanza. Nasema Mungu, si unifanye kuwa tajiri dunia hii nisaidie watu wote. Lakini najua hata nyie mnajua kwamba ni vigumu kusaidia. Nabii wa Wakristo tu. Mimi ni nabii wa watu hata wapagani. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa watu wote, sibagui dini. Hata msaada ninaotoa sibagui mtu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnapewa, usiambiwe kwamba oh, kwa sababu wewe ukununua kitabu, kwa sababu wewe uendi ngurumo ya upaka. Hapa hata msaada ninaotoa sitoi ili niwe na wafuasi wa kanisa. Mimi kanisa hata likiwa la watu watano tu linanitosha maishani. Unajua kulea waumini ni kazi kubwa sana, sio ndogo. Bora hata uwe na watano walee vizuri wafike mbinguni, kuliko kuwa na watu wengi wakashindwa kufika mbinguni. Kwa hiyo mimi sitafuti waumini, siko hapa kumbadilisha mtu dini. Mimi niko hapa kukusaidia maisha yako, angalau tusogee sogee kiuchumi kidogo. Baada ya kusema hayo, nataka sasa nikabidhi msaada ambao nimekusudia kutoa, na niseme hivi, sema ehe. Baada ya kufika hapa na kuangalia hali halisi, nimeona hata huu msaada niliopanga ni mdogo. Lakini kwanza ngoja ni useme msaada niliotaka kutoa. Naomba hiyo cheki. Si mnajua mtu huwezi kutembea na hela eh? Mimi sina hela hapa. Sina hata senti 5, sitembei na hela. Mimi nimeweka magari yangu mafuta tu ili nifike hapa. Kwa hiyo hela nimeziandika kwenye cheki. Hela zinaishi benki jamani, si mnajua? Huo ndio utaratibu wa hela. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe cheki ya hela. Kwa hiyo hii hapa ni milioni 50. Huu ni mchango wangu ndio niliokusudia, lakini baada ya kusikia matatizo nimebadili nia. Nitatoa sasa milioni 100. Nimebadili nia. Jamani, watu wengi mpaka nimeguswa roho yangu. Nimeguswa. Naamini mkiweka utaratibu, hizi hela zitaingia kwenye akaunti ambayo mtatupatia kuanzia wiki ijayo, sawa? Lakini naomba nipate na mimi uhakika, naomba nijiridhishe, sawa? Mwandike basi majina ya wale watu ambao wanaanza na vimtaji vidogo. Mwanzie hapo. Hayo majina naomba yaletwe ofisini kwangu, niangalie tu niyabariki. Sababu sasa Najua na pia mna mahitaji mengine, nasikia kuna mageti, nimeambiwa kuna mageti ya kujenga. Nafikiri sasa baada ya kuwa imefika milioni 100, nadhani hata yale mageti, Mheshimiwa Mbunge, naamini yale mageti yatajengwa, si ndio? Naamini yatajengwa, na kama kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini visizidi milioni 20. Milioni 80 yote nataka iende kwa watu wenye mitaji midogo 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 midogo. Sasa naomba basi cheki nimkabidhi muhusika. Sijui Mheshimiwa Mbunge ni nani ambaye anapokea kwa niaba ya? Naomba mnieleze, maana mimi sasa naona milioni 50, lakini sasa naomba kwa kauli yangu inafuta milioni 50 na kuandika milioni 100. Kama sawa sema sawa. Yes. Tupigie Mungu makofi kwa utukufu wa siku ya leo.
Taunga mkono ziara yako hii kwa kuchangia sehemu ya ukarabati wa soko hili kwa kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 10. Na mara baada ya ziara yako, uongozi wa soko kwa usimamizi wa Mheshimiwa diwani na watendaji watuambie, tutatoa utaratibu, tutaweka hela kwenye akaunti kasimamiwe kwa mujibu wa sheria, hatutampa mtu hela mkononi.
Kudanganye mtu, asikutishie mtu nyau. Ziko nguvu za Mungu tu mahali hapa. Na wana Samunge, tunasikia kuna watu wanaambia watu, oh, hizo hela za Freemason. Kama ni hela za Freemason, aje hapa. Aje Freemason. Tukuonyeshe nguvu za Mungu hapa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.